Okay, hello, karibu katika chaneli yetu. Ni ratiba ya mtihani wa kumaliza elimu ya msingi inayofahamika kwa Kiingereza kama Primary School Leaving Examination Timetable ambayo imetolewa na Baraza la Mtihani la Tanzania kwa mwaka wa 2022. Okay? So this is the timetable for Primary School Leaving Examination 2022. Kama inavyoonyeshwa hapo, mtihani utaanza rasmi tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2022, itakuwa ni Jumatano, akianza na somo la English. Okay, English language, lakini baadaye watafuata somo la hisabati linalofahamika kama mathematics, na watamaliza na somo la uraia na maadili linalofahamika kama Civic and Moral Education. Ila hapa itakuwa ni Jumatano, lakini kesho yake pia ambayo itakuwa ni tarehe 6, Alhamis tarehe 6 mwezi wa 10, wataanza pia na somo lingine, wataendelea na somo lingine la Kiswahili. Okay. Baadaye mapumziko, itafuata sayansi na teknolojia, lakini mwishoni kabisa watakuja kumaliza na somo la maarifa ya jamii na stadi za kazi inayofahamika kama Social Studies and Vocational Skills. Okay? So hii ni ratiba. Unawezaje kupata ratiba hii kwenye mtandao uka download ukawa nayo labda kwenye simu au ukaichapisha? Nitakuelekeza hapo. Ni very simple kupata ratiba hii ya darasa la saba kwa mwaka wa 2022. Okay? So unachotakiwa kufanya, utafungua faili, utafungua simu yako, utafungua Google pale, na hiyo unakuwa na Google. Okay? So utafungua faili la Google na hiyo unalifahamu. Ukishafungua pale kwenye Google utatype NECTA, yaani utaandika, utasearch pale tu, andika tu NECTA, very simple. NECTA, okay. Then uta search network kama itakuwa vizuri kama hivi inavyoonyesha, italeta uwanja. Unachotakiwa kufanya sasa, utafungua kwenye website ya NECTA. Pale juu kabisa mwanzoni utakuta pameandikwa www.necta.go.tz, okay? Yes, somewhere there utafungua ule, usifungue sehemu nyingine please. Utabonyeza hiyo sehemu pameandikwa NECTA. Okay? So uta open like that. Then network kama itakuwa vizuri, ndani ya sekunde moja, sekunde mbili ita load. Yes, it is still loading. Yeah, itafunguka like that kama inavyoonyesha hapa. Tunaenda kudownload ile ratiba ya darasa la saba. Ukishafika kwenye huu ukurasa sasa, unisikilize kwa makini. Upande wa kulia sasa, upande wa kulia kule kabisa kuna zile news, ni updates. Okay? Kuna updates pale. Sasa pale kuna vitu mbalimbali pale utavikuta. Wapi? Nikuonyeshe vizuri kwa alama nyekundu hapa. Somewhere here. I think you see, okay? Yeah, unaona vizuri hapa. Hizi ni updates ambazo zitakuwepo pale, utaziangalia. Ya kwanza kule juu pameandikwa matokeo ya rufaa ya kidato cha nne, inafuata matokeo ya rufaa ya kidato cha pili. Chini yake sasa kuna PSLE. Sasa hiyo ndo timetable ya mtihani wa darasa la saba, lakini chini yake kuna Standard 4 National Assessment Examination Timetable. Ina maana pale kuna ratiba mbili, kuna ya darasa la saba, okay, ile pale ni ya darasa la saba pale juu, lakini chini yake pia kuna ya darasa la nne. So utafungua mojawapo, kwa mfano ya darasa la saba, utakliki pale, utabonyeza, then network kama itakuwa vizuri itafunguka, utai download. Okay. Yeah, within a few seconds ita download kama inavyoonyesha hapo, pameonyesha download, itafunguka like this. Aha, utakuja kuipata hatimaye kwenye simu yako tayari. Kama utahitaji kuichapisha like that, ndio itakuwa ratiba ya darasa la saba. Lakini same applies pale chini yake tuliona kuna ratiba darasa la nne, utaenda pale ui download na uweze ukaipata moja kwa moja kwenye simu yako. Okay. So thank you for watching, lakini kama ni mara ya kwanza please usisahau kubonyeza Subscribe hapo chini ya video hii, okay? Lakini pia unaweza ukashare, unaweza pia ukacomment kama hujanielewa vizuri. Yeah, thank you.